Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala Muhammad nabiyil ummihi wa ala alihi wasahbihi ila yaumiddin, amma ba'd. Ama baada, ndugu zangu katika Nadwa Online TV, leo nimeona niwaleteeni hii asali kwa wale ambao bado wanahangaika na kuteseka katika masuala mbalimbali ya kimahaba. Ukiona wewe mpenzi wako anakusumbua, ukiona labda kile mnalolifanya hamuwezani na mtu unamhitaji huwezi kumwacha, basi hii asali unaweza ukatengeneza akakuona wewe ni mwanamke ama mwanaume mtamu zaidi, ama ni mtu mzuri zaidi katika suala la mahaba ama suala la mapenzi. Lakini kusii kama bado hujasubscribe Nadwa Online TV, basi uweze kusubscribe, lakini vile vile usikose kupata na vitabu vyangu mbalimbali uweze kwenda kujipatia mafaida mbalimbali katika masuala haya ya masuala ya tiba, lakini namna kuweza kujisaidia wewe mwenyewe, na ujue mimi ni Mwalimu Libuka inshallah. Sasa hatua namba moja, pata asali nzuri kama ni hapa unayoiona hapa. Pata asali nzuri kabisa safi, weka kwenye chombo ama sahani yoyote unavyoiona, iweke pale, weka, kisha weka mate yako, alafu nenda katafute dawa moja inaitwa sukari mawe, kisha na yao utaweka kwenye maji kidogo, italoana. Kisha iloana utaiweka hapo kwenye hiyo asali yako. Kisha kama wewe unaweza kusoma basi soma Bismillahir Rahmanir Rahim. Soma hiyo Bismillahir Rahmanir Rahim, Bismillahir Rahmanir Rahim, Bismillahir Rahmanir Rahim, Bismillahir Rahmanir Rahim. Utasoma hiyo mara 786, yani 786. Lakini hata kama usiposoma yenyewe bado iko vizuri. Kama uwezi basi unaweza tu usisome, lakini ujue hiyo ni tiba. Na hii vile vile ni mzuri hata kwa wale ambao unaona mpenzi wako ama mapenzi yenu sasa yanaanza kwenda kinyume. Unajua vile mtu unapokuwa unaishi naye utakuta mara kisilani, mara mtu anakuambia hivi kidogo tu, mara ugomvi, jambo dogo tayari mmeshaanza kushikihana maneno, mara mtu kakubloku, mara hivi. Changamoto ni nyingi, najua utakuwa unanielewa ni vipi. Au unakuta mwingine hata katika masuala yake ya kinyumbani, basi mtu anaweza akarudi ana hisia na wewe, ana hamu na wewe. Unashangaa mke amerudi nyuma, hayupo, hajafanya maandalizi yoyote ya kukutana na mume wake. Na hali hii inawatesa sana wanaume wengi. Ukuta mtu mwanamke umerudi, hata ile mapokezi yake tunakuta haeleweki. Au unakuta mwanaume mwingine amerudi, basi hana mudi yoyote kwamba karudi nyumbani, karudi kwa mke wake. Mwanamke ana sifa zao, mume wangu njoo, nenda kaoge uje tulale. Unakuta mtu mwingine hata hakuji. Otherwise kama ndio yupo kwenye mitandao, yupo kwenye mitandao. Kwa hiyo unaweza ukaitumia hii asali ikaenda kukusaidia na ikakutengenezea ndoa yako ama maisha yenu ya ndoa yakawa mazuri sana sana. Kwa hiyo cha msingi na cha kufanya wewe, hakikisha unachukua hiyo asali unaweka kama katika hiyo sahani, kisha tafuta hiyo sukari mawe dukani, sehemu yote nauza. Ukienda tu dukani kwa mimi naomba tu sukari mawe, basi watakugaia. Ukishaipata hiyo na yao, basi wewe iloanishe kidogo kwenye maji, changanya, weka na mate yako pale, kisha anza kunuiza vile unavyotaka. Kwa mfano unaweza kusema asali tamu, basi naomba na mimi niwe hivi na hivi. Au asali unapendwa, basi mimi naomba niwe hivi na vile. Au asali unakubalika, na mimi naomba iwe hivi na vile. Au asali wewe tiba, au asali wewe dawa, au asali umetoka kwenye miti tofauti, miti ya upendo, miti ya hivi na vile. Kwa hiyo wewe namna ambavyo utazungumza, kisha dawa yako itakwenda kwa vizuri. Sasa katika upande wa matumizi, unatakiwa uitumie endapo mfano kama mwanamke anahitajika aitumie muda mchache sana kabla hajakutana na yule mwenzie. Kwa mfano la ndani ya lisali moja ama ndani ya nusu saa. Lakini kwa mwanaume unaweza ukaitumia hata zaidi ya lisali moja na bado iko vizuri. Kwa nini unasema mwanamke inaenda haraka, ichelewe kuharibika? Kwa sababu mwanamke Mwenyezi Mungu amemjalia ana ule umajimaji ambao wa asili, kuna ukiwa umetoka mwingi unaweza kusababisha dawa yake ikapungua nguvu. Lakini mwanaume inaweza ikawa imekapaka na ikakauka, ikawa ni nzuri, kwa sababu kupatapata ule umajimaji unakuwa inachelewa zaidi. Kwa hiyo kwa mwanamke nashauri zaidi atumie muda wa haraka sana kabla hajaenda kukutana na mwenzie, lakini kwa mwanaume anaweza akaitumia kwa muda ambao kidogo anaweza akatulia na mambo mengine yakaweza kuendelea. Kwa sasa ukishaitumia hii dawa mara moja tu ujue tayari, na ukishanawa ama ukishaoga ujue tayari dawa yako umeshaivunja nguvu. Lakini na vile vile onyo, usiitumie kwa yule ambao unajua kwamba umhitaji, ama kwa mke wa mtu au mume wa mtu. Usiitumie katika masuala mabaya. Nimeamua kuitoa kwa sababu watu wengi wanateseka na wengi wanapata tabu sana katika haya masuala ya mapenzi. Unakuta mtu anateswa na anaambiwa vibaya na masuala mengine. Kwa hiyo inshallah mimi niwatakieni masomo mema, lakini kwa wale ambao wanahitaji vitabu vya Mwalimu Libuka usikose vitabu vyangu mbalimbali. Kwa 150,000 unaweza kupata vitabu 8, lakini unakuja baadhi, kuna vitabu vingi vipya vitakuja kuzinduliwa hivi karibuni, hivyo tukae katika mkao wa ku.